Penzi unalonipa mimi sijitambui ni so. Mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi ni so. Baby, si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Speaking of H Baba, H Baba ni mtu ambaye huwa anajitoa sana kwa watu. Yes, inaweza ikawa nauli ni kitu kidogo, lakini anaweza kama amefanya kitu kikubwa katika maisha ya mtu. Kwa mfano mimi H Baba amenigusa kwenye maisha yangu, hakunisaidia kifedha. Kwa mfano mimi, sizungumzi kwa HARMONIZE. Mimi H Baba mara kwanza kukutana naye ni studio naenda kurekodi. Na nilikutana na wasanii pale mastaa kibao kama 4 5, lakini wengine walini ignore, lakini alinipokea kama mwana, alafu sijui ni naye. Nikarekodi ngoma yangu ya kwanza. Lakini baada ya tena siku ambayo nilikuwa naenda kufanya beat. Yes, baada ya kutoka pale akaniambia, bwana wewe jamaa uko vizuri sana. Tunaweza tukafanya kitu lakini nimekukubali sana. Ndio tukaanza urafiki wetu na maisha kaendelea. Kwa hiyo kuhusu kujitoa H Baba kwa watu, sidhani tu labda HARMONIZE kama peke yake amejitoa kwake. Wako watu wengi na kila mtu akija aje kutoa ushuhuda wake hapa atakuwa ni wengi sana. Na ni mtu ambaye aliniamini kaka katika albamu yake wakati bado sina jina kubwa. Yes, lakini tulikaa katika kuandika albamu yake Apoteza, nyimbo nyingi tu pale. So ni mtu ambaye huwa anajitoa katika vitu vingi. Kwa hiyo akizungumzia kuhusiana na HARMONIZE kama sio alimsaidia na vitu kama hivyo, yes, yawezekana, yes, kwa sababu ni mtu ambaye kujitoa na anapenda mafanikio ya vijana, anapenda mafanikio ya mtu ambaye anajituma, anaangalia namna gani ya kuweza kumsukuma. Yes, hata mimi katika maisha yangu amegusa katika asilimia kubwa sana. Na naweza nikasema mimi na H Baba sasa hivi sio marafiki au sio washikaji. Yaani ni ndugu kwa sababu tumefanya vitu vingi. Hata harusi yake mimi ndo nilikuwa msimamizi. Sasa unaweza kuona tuko in touch kiasi gani. Umenipata? Japokuwa mashabiki wengi sasa hawaoni ukaribu wetu mimi na yeye labda katika kutoa ngoma au tuko sehemu fulani tuna hang pamoja. Yes, kuna vitu ambavyo kidogo kidogo vilitokea katikati. Yeye alibadilisha management, so management yake ikawa na utaratibu tofauti. Kuna management moja ilikuwa inaitwa ya QS Muonda, alikuwa ni ya Mitego, Kiuchila na H Baba. So tukaacha kufanya ngoma za pamoja kwa sababu ya alivyoingia kule, lakini baadaye akaja akaoa. Kwa hiyo unajua mtu ukishaoa zile misha za kwamba wewe mwanangu wewe niko ghetto, njoo tucheki movie, kuna movie kali, mpaka age kwa mkewe zinakata. Au mwanangu nimekosa usingizi, wenzetu club bwana tukashangae shangae, zinakuwa zinapungua. Ndio maana ukaribu umeisha hapo. Lakini pia yeye anaishi Mwanza sasa hivi na mimi niko Dar es Salaam. Yes, yeah.
Nilizungumza naye pia akasema yeye sio mkongwe, amekataa kabisa kuitwa mkongwe au legendi. Kwako wewe, kwa sababu mmeshajikusanya na watu ambao mmefanya muziki kipindi hiko na bado mnaendelea kufanya, unaweza ukamwambia nini? Kwa sababu yeye amekataa kabisa, hataki ukongwe.
Okay, sijajua amekataa kwa sababu gani, lakini neno ukongwe ni kama mtu ambaye amebobea kwenye jambo fulani. Au amefanya kitu akaacha alama kwenye hiyo tasnia fulani. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nimewainspire vijana wengi ambao sasa hivi wanapata hela, lakini kuna vitu wamejifunza kwenye muziki kupitia mimi. Nakutana na watu wengi wanaambia, bwana brother, bwana mimi nyimbo zako nilikuwa naimba ghetto, au bwana mimi nyimbo zako nilifanya hivi, lakini kuna vitu najifunza kutoka kwako. Kwa hiyo sina sababu ya kukataa kujiita kama mkongwe ama legend kwa sababu ya kuwafungulia fursa watu wengine. Sasa sijajua ukongwe ana tafsiri kwa maana gani, japokuwa kuna tafsiri mbaya ya hapa Bongo, ukishakuwa mkongwe ni kama mtu ambaye ushapitwa na wakati ama umeishiwa, hilo ni tatizo. Umenipata? Na ndio maana tumeandaa tamasha la Bongo Legend Music Festival na kauli yetu jana, leo na kesho, kwa maana kurudisha ile heshima, kumbe hata cha zamani kina thamani mpaka leo. Ukikitengenezea tu mazingira mazuri, kwa sababu vitu vinabadilika kulingana na mazingira na wakati. Umenipata? Yes. Vitu tulivyokuwa tunafanya sisi zamani na vinavyofanyika saizi ni tofauti, lakini mziki ni ule ule, lakini vinafanyika tofauti, namna biashara inafanyika tofauti. Lakini tukipata watu sahihi wakasimamia mipango na kazi zikaenda vizuri, mambo yanakuwa mambo. Yule aliyefanya mziki miaka 10 na alianza kufanya mziki miezi miwili iliyopita wanakuwa kitu kimoja na watu wote kwenye chat. Umenipata? Yes, vitu kama hivyo.
Unaweza ukamshauri nini? Kwa sababu umeshazungumza, ni kama ndugu yako sasa. Alitoa malalamiko kwamba anamdai HARMONIZE kwenye ngoma yake aliyofanya ya Attitude. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu kwake. Nafikiri uliona hiyo interview nilifanya naye mimi nikiwa Mwanza. Unaweza ukamshauri nini? Hauna kitu gani cha kusema?
Okay, kuhusiana na ndugu yangu H Baba na HARMONIZE, wote ndugu zangu hawa. Kitu nachoweza kumshauri H Baba, kwanza tumesikia upande mmoja wa H Baba, HARMONIZE hajajibu. Kwa hiyo malalamiko ameyatoa H Baba yanaweza kawa ni sawasawa ama si sawasawa, ila busara unatakiwa usikize pande mbili afu upime ukweli uko wapi. Kwa hiyo kwa sababu H Baba ashaongea, tunategemea Kama HARMONIZE ni muungwana, aje na majibu kwamba anachoongea brother ni tofauti, au anachoongea ni sawasawa, lakini najipanga nimlipe hiki, au tulikubaliana tulipane hivi na nishamlipa. Umenipata eh? Kwa hiyo hatujasikia upande wa HARMONIZE. Kwa hiyo nakuwa nashindwa kutoa jibu hata kama ningekuwa ndo hakimu. Nitashindwa kutoa jibu kwa sababu sijasikia upande wa pili. Yes, kwa hiyo kama itatokea bahati siku HARMONIZE atajibu tuhuma, na ningekushauri wewe uende front Konde Gang pale HQ, uende ukaongea naye, bwana HARMONIZE, kuna malalamiko ya H Baba 1 2 3. Unasemaje kuhusu hili? Alafu tusikie na upande wake na Watanzania wasikie, alafu watu watakuwa na maamuzi ya kipi kifanyike. Unajua busara ni kitu kizuri sana. Alafu maisha ya mziki ni mzunguko. Sio tu maisha ya mziki. Yaani mimi naweza nikakukataa leo kwa sababu naona hauna umuhimu kwangu, lakini sijui kesho utakuja kwa nani baadaye. Naweza nikakuhitaji. Na maisha ya mziki wetu ni mzunguko. Umenipata? Mimi naweza nikakupotezea wewe, lakini baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi kadhaa nitakakuhitaji unifanyie jambo langu au unisupport katika jambo langu fulani. Kwa hiyo kutengeneza uadui haina maana. Kwa kama kuna shida kati yao wangekaa wakatatua shida zao wakazimaliza. Ukizingatia H Baba ni legend, japokuwa anasema hataki ukongwe. Oye H Baba, ulegend ndo anyway ndo hadhi yako, kwa sababu ni mtu mzima, umefanya vitu vingi, umeinspire vijana wengi, umefanya mambo makubwa, wengi wamejifunza kupitia wewe. Kwa hiyo unatakiwa uongoze njia ya vijana. Kwa hiyo tunakupa hiyo heshima ya ukongwe, hata kama hutaki, lakini ni mkongwe.
Kwa sababu ya muda Pasha, nataka tumalize na hii. Wewe ulivyokuwa busy na mambo mengine, muziki ukaweka pembeni, ukutaka kabisa kujishirikisha na vitu vingine. Niko bado na H Baba. Ulivyomuona H Baba ameamua kuwa mwanafamilia wa Konde Gang, anazungumza kuhusiana na HARMONIZE, anampa backup na vitu kama hivyo, kitu gani kilikuja akilini kwako, au kuna kitu gani ulikiona kwa H Baba, au kuna kitu gani ulitamani kumwambia na ukupata nafasi?
Kwanza muunganiko wao ulikuwa ni kitu kizuri sana, wengi walipenda. Unajua tuna kasumba moja Tanzania, yaani mimi kama ninafanya kitu kile kile ambacho unakifanya wewe, sipendi kukuona unafika kwenye hatua au kusupport. Lakini ukiona mwanamuziki huyo anafanya aina hiyo muziki au muziki anafanya muziki kama muziki, anamsupport mwanamuziki mwenzake, kwa sababu waga hatupendani. Na hiyo kasumba iko wasanii wengi hatupendani. Kwa hiyo nilifurahi sana kuona brother ashafanya muziki katika kiwango chake, alafu anamshika mkono mdogo wake HARMONIZE, bwana pita huku, fanya hiki, anampambania. Yaani kama vile chawa wake, sasa unajua wanasema chawa, yes. Nilifurahi sana kwa sababu hiyo inatengeneza mazingira ya kwamba okay, si kwa sababu tunafanya kazi moja tuchukiane. Kila mtu ana riziki yake aliyeandikiwa na Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Yes, kwa hiyo kusupport jambo analofanya mwenzako ni jambo zuri. Kwa hiyo nilifurahi sana sana sana. Kwa hiyo nilitarajia, na hata Watanzania walitarajia makubwa zaidi. Walianza na Attitude na wile walifanya ile ngoma, umeona alipowapeleka. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatarajia kutoka hapo zingefanyika ngoma zingine au kingefanyika kitu kikubwa zaidi ya pale, lakini safari ikiishia njiani kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Unajua inaleta ukakasi.
Ni kwa nini kwanza wazo lilitokana na nini mpaka mkaamua kujikusanya mkasema bana sisi kwanza twende na sisi kwa sababu tunaona kizazi kipya kama speed imekuwa kubwa?
Hapana, sio kizazi kipya, speed imekuwa kubwa. Labda nianzie kutokana na wazo limetokea wapi. Kwanza kauli mbiu ya tamasha letu la Bongo Legend Music Festival, kauli mbiu inasema jana, leo na kesho. Na kwa nini jana, leo na kesho? Kuna kawaida imezoeleka katika Tanzania au sehemu nyingi, yani mtu anaweza kufanya jambo kubwa, lakini akitokea mtu mwingine akafanya jambo kubwa, yule wa nyuma anasahaulika. Ukilinganisha historia yetu ya muziki hapa Bongo, kuna wasanii walikuwa wamefanya muziki miaka mingi na wakatengeneza barabara ambayo imewafanya wasanii sasa hivi wanapata pesa, lakini barabara walichonga wasanii wa kitambo. Lakini wasanii wa kitambo hawapati ile heshima ambayo walikuwa wanastahili kwa sababu washafunga fursa kwa watu wengine. Sasa tumeona hiyo ni shida, kwa sababu hata ambao unaona leo wana hit vizuri, baada ya miaka 10 hawatakuwa tena kwenye hit, nao wataonekana ni wakongwe wa zamani. Kwa hiyo kama hawatashikwa mkono au hawataonyeshwa ile thamani, ina maana watakuwa wanapotea. Tukasema ni vyema tulifanya jambo hili mapema kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo ndo maana kauli mbiu ya tamasha linasema jana, leo na kesho. Kwa maana yule aliyefanya muziki jana, anayefanya leo na anayefanya atakuja kufanya tena baadaye, thamani yao ibaki kuwa sehemu moja. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wasanii wengi wa zamani si kama wameishiwa kimuziki, wako vizuri, bado wana sauti nzuri, wana mashairi mazuri, lakini hawapati ile nafasi ambayo kama wanapata vijana sasa hivi. Umenipata eh? Sasa ndio wazo likaja katika kufanyika hili tamasha.
Ilikuwa rahisi kujikusanya kwa sababu ni kama kila mmoja alikuwa ameshaendelea na maisha zake, na wewe nilishawahi kukusikia umesema kwamba mimi nilikuwa na michakato yangu mingine, sio kwamba nilikuwa nimeacha game. Ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu sana?
Kiukweli ugumu ulikuwepo kwa sababu kila mtu alikuwa ametawanyika katika mambo yake. Kuna watu hapa kwenye tamasha leo hawajatoa nyimbo miaka 10. Mwingine anakuambia muziki sifanyi tena, nafanya business zingine, wengine waajiriwa serikali. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu kidogo katika kutukutanisha, lakini urahisi ulikuja kwa sababu sisi asilimia kubwa tu wasanii unajua ni marafiki. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupigana tu simu, bwana, 1 2 3 kuna wazo fulani, okay, acha tufanye. Kwa hiyo tukaweza kukutana na nashukuru Mungu alhamdulillah tumeweza kulifanikisha na tamasha limefana, yes, kama ilivyokuwa. Yeah.
Mwendelezo ukoje sasa?
Okay, mwendelezo kutokana na feedback na mapokeo ya mashabiki, kile ambacho wamekipokea, uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Tamasha limefanyika Dar es Salaam hapa Gwambina Lounge, TC Club zamani, lakini tumepata maoni kutoka huko Mwanza, kutoka Arusha, kutoka Mbeya mpaka Kigoma, watu wanatamani tamasha likafanyike huko. Kwa hiyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu itakavyokuwa, tutakaa chini tutaona wapi tunakwenda. Unajua tumeanza wenyewe kama sisi wenyewe kama wasanii, kwa sababu ili wazo kuna mtu mmoja anaitwa Baba Baya, ni promoter wa siku nyingi, ndio ambaye ni rafiki yetu ambaye tulifanya matamasha miaka hiyo, so akaona tu join pamoja tufanye hichi kitu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mkoa wote ule, tunaangalia tu maombi yakiwa mengi sehemu fulani na sisi tunazama huko huko. Lakini pia kama unavyofahamu, sponsors tuko na wachache, tuko tuna TBL sasa hivi na Gwambina Lounge, yes, lakini pamoja na EFM, lakini tunatamani ma sponsors wengine waweze kuongezeka, waweze kutusupport katika hili jambo letu. Unajua nguvu ya ma sponsors inaweza kusaidia kupush jambo likafika katika malengo yale ambayo mnayakusudia. Kwa hiyo mawazo ya kwenda mikoani tunayo bado.
Umezungumza hapo kuhusiana na ukongwe ambao mmeshafanya kwenye game na vitu kama hivyo. Kuna part yoyote ulishawahi kuplay kwa wasanii hawa ambao sasa tunawaita ni wasanii wa kizazi kipya?
Sehemu nyingi tu. Kwanza ni marafiki, tunakaa hata kama kuna sessions za studio, asilimia kubwa tunaendaga pamoja. Yes, lakini katika hii group nimeshafanya ngoma na Kigwema. Na wengine asilimia kubwa ni washikaji. Yes, kuna watu kama kina Amini, umeona kuna mtu kama Blood Key, hao watu nilikuwa nao katika kampeni ya 2015 tulifanya na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa hivi Kassim Majaliwa. Yeah.
Kwa sababu ya muda na nini, chochote cha kushare sasa kwa mashabiki ambao wanafuatilia Wakongwe ya Bongo na vitu kama hivyo, ili watu waendelee kufuatilia kile ambacho mnakifanya.
Okay, asante. Naitwa Pasha Mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania. Nimerudi rasmi, I'm back in the business ya muziki. Na anapatikana katika Instagram kwa jina la Pasha Mtepa, lakini channel yangu ya YouTube ni Pasha Mtepa. Ukienda Audiomack Pasha Mtepa, ukienda Boomplay ni Pasha TZ, utanipata pale. Nimeacha kazi zangu, kuna EP nimeachia pale na kuna video yangu YouTube inaitwa Dede. Kwa hiyo nawakaribisha kwa sababu najua mimi mashabiki zangu zamani walikuwa labda wanafunzi wa chuo na nini, lakini sasa ni mabosi wa makampuni, ma CEO, wengine walikuwa wanaenda club, sasa walokole. Kwa hiyo nina kazi kubwa sana ya kutengeneza mashabiki wapya. Najua bado wananikubali wale wale, lakini kidogo misha zinapishana. Yes, kwa hiyo vijana msione kama nimezeeka, bado niko vizuri sana na naweza kuingia katika mapambano na wanamuziki wa sasa hivi. Kwa hiyo nawakaribisha kwa sababu leo hii kijana wa miaka 22 ukimwambia ukali kuhusu Pasha au uimara wake wa muziki anaweza kidogo kawa unamtatiza. Lakini naomba wanifuatilie na wakaribisha, au sio bwana? Yes, kwa hiyo
Mimi naomba nimalize na hii kwa sababu nilikuwa nakusikiliza na kutizama zamani. Naweza nikasema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambayo nilikuwa naikubali sana. Mapenzi unayonipa mimi sijitambui ni so. Tumalize.
penzi unalonipa mimi sijitambui ni so. Mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi ni so. Baby, si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya.
Bana, sauti iko vile vile. Nashukuru sana.